Taifa la Kenya limegeuka eneo la uongo na umbea siku za hivi karibuni. Mie kama mpekuzi presenter Wilson Olale nimeibuka na makala ya ufichuzi ili kukueleza ni nini kinachoendelea, nini kilichotukia na ni nini kitakachotukia ndani ya ufichuzi.
Wanadamu ni waongo, wakuita kwenye
Kampeni za viongozi wa taifa la Kenya zimekuwa na sema sema na uongo mwingi.
Tumalize hii miaka 5 jameni, mimi niende nipumzike, Ruto ashikilie asukume huko mbele, dunia hiyo iendelee.
Itakumbuka Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa anaondoka mamlakani, alimwahidi William Samoei Ruto kusimama naye katika kura za mwaka wa 2022. Lakini je, aliweza kutimiza ahadi yake?
Na mimi sasa nataka kuunga mkono wale watu kama hawa nimewatajia hapa ambao wataweza kuendeleza hii kazi, si ni kweli? Na mimi nataka niwachie hata hii kiti niko naye, niwachie huyu mzee anaitwa Raila na yeye pia asukume.
Hapo ndipo kulikuwepo na mwanzo wa chemichemi za uongo yake Uhuru Kenyatta katika taifa la Kenya.
Wanadamu ni waongo, wakuita kwenye gari, gari la kwenda Mombasa, wao wenyewe hawaendi.
Isitoshe, William Samoei Ruto na ahadi zake.
The Kenya Open University is going to play a very pivotal role. And as Kenya Kwanza, we believe that the people of Kenya deserve to have a virtual university.
Ikumbukwe aliwaahidi wanafunzi wa vyuo vikuu kwamba angeweza kuwapunguzia karo ya shule, ila kwa sasa ni ndoto tu ya mchana.
I, Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, hereby award the charter annexed hereto to the Open University of Kenya on this third day of August 2023 and wish the university great success. Asante sana.
Hakika twazicheza rege za uongo katika taifa la Kenya na viongozi wa taifa hili.
Wewe baba anatupeleka Canaan ama namna gani?
Tumalize hii miaka 5 jameni, mimi niende nipumzike, Ruto ashikilie asukume huko mbele, dunia hiyo iendelee. Au ni namna gani jameni? Au ni namna gani jameni? Bye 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 bye. Sare sare. King of king.
Ni makala ya ufichuzi nami mpekuzi presenter Wilson Olale.
Ufichuzi, tunaweka mambo waziwazi yajulikane dunia nzima.